A candle in every soul, some brightly burning.
Namna yoyote ile, toka nje, wachie watu wa Mungu, achie maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, achie maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo la mateso, toka nje, toka nje. Wewe nguvu ya mateso, mwachie huyu mama. Kila roho ya uchawi mnaofunga maisha ya watu wa Mungu, naamuru toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hesabu mara sita, mara ya saba, kila mmoja kwenye mkutano aseme Yesu, na utakaposema Yesu, uponyaji utaingia kwako ghafla, ndipo tutaanza kupokea shuhuda, watu wa Mungu wametendewa nini. Inua mikono yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bado sijasema saba. Nikisema saba, sema Yesu kwa nguvu zaidi. Saba! Saba! Katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa miujiza. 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 Kama ulikuwa na kipofu wako, ulikuwa na mtu anaumwa, mwambie aanze kutembea. Kama alikuwa hawezi kusimama, mwambie aanze kutembea. Mbebe na yule pale, wasaidieni. Ni wengi ambao wanafunguliwa, upako bado unatembea. Ni wengi ambao wanafunguliwa, upako bado unatembea. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Fire, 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 fire. Wasaidie, wasaidie, wapelekeni pale. Anza kuwafanyisha mazoezi wale walikuwa hawezi. Huyu bibi amepoza, mwambie inuke. Wale ambao walikuwa hawaoni, waambie waanze kuona. Yesu anawatendea mema na wamwagia maji ya uponyaji. Tone hilo la maji linaweza kufanya muujiza. Wasaidie waweze kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliokuwa wamepoza kabisa, wale waliokuwa ni viziwi, kila mtu kwa shida yake, upako wa uzima uje juu yako, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naona nguvu ya Bwana inatenda kazi. Naona nguvu ya Bwana inatenda kazi. Naona nguvu ya Bwana inatenda kazi. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, sema amen. Pokea uponyaji, sema amen. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Okay. Ninaomba sasa mtu wa Mungu, wewe David, pita chini kule na mic. Naona watu wengi hapo chini walikuwa hawajiwezi. Nenda pata shuhuda. Nataka mshuhudie kile mlichokiona kisio cha kawaida. Huyo kijana alikuwa amevunjika. Ha? Mbona muongei? Shida gani ya ule? Ha? Alikuwa amepoza. Pole. Nenda shuka chini, shuka chini. Mko tayari nitembee huko kwenye mkutano? Mko tayari nije huko? Wakati watu wanashuhudia hapo mbele, nimesema hivi.
Kesho tunataka tuwapange watu kwenye safu na tutaanza saa 9 ili muone miujiza moja kwa moja kwa kila mtu. Lakini kwa sasa nitatembea huko ili niwaachie upako uponyaji. Naomba vijana wenye nguvu ambao wanaweza kuwa na nguvu za mwilini wasimame pale, watanisaidia kuniinua, kunisogeza ndani ya mkutano. Kwa hiyo msibanane sasa, mnaweza kutawanyika kidogo. Shuka hapo kwa ajili ya shuhuda.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji ambaye unatutizama saa hii, tayari mtumishi wa Mungu Nabii Joshua amekwisha anza huduma hapa na watu wakifunguliwa na nguvu za mapepo zikiwaachia kabisa kabisa. Lakini pia hapa nilipo wapo watu wengi kabisa ambao Mungu aliwaponya na wanazo shuhuda na wanayo mambo ya kutuambia kuhusu kile wametenda kwenye maisha yao. Ninaomba kama unao shuhuda baada ya mtumishi wa Mungu kuomba juu yako na ghafla umekuta ile hali haipo tena, unaweza kuja hapa kwangu kwa ajili ya kutoa ushuhuda wako. Kama umeguswa na tone la maji, unaweza kukagua hali yako. Kama ulikuwa na uvimbe, una hali yoyote mbaya, na baada ya kunyunyizia maji ya uponyaji kuna uzima umeingia ndani yako, tafadhali pita hapa mbele kwa ajili ya ushuhuda wako. Ushuhuda tafadhali. Watu ambao walikuwa na maumivu, tone la moja la maji linapokugusa haki yako, unakagua hali yako na unatupa taarifa kuhusu Mungu amekutendea. Watu wa Mungu, unapoguswa na tone la maji ya uponyaji, kuna uzima unaingia ndani yako. Kagua hali yako ili uweze kutupatia ushuhuda wako. Hakikisha ukiguswa na tone la maji unaweza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi. Kwa wale wagonjwa kabisa ambao walikuwa hawezi kutembea, mgonjwa wako akishanyunyizia tone la maji ya uponyaji, unaweza kumjaribisha kutembea, utaona kuna uzima umeingia ndani yake. Watu wa Mungu, ninaomba hakikisha unapokuwa na ushuhuda wako unatuletea hapa kwa ajili ya faida ya watu ambao wanatusikiliza na kututizama. Kumbuka hili ni mkutano wa uponyaji ambao unaongozwa na mtumishi.
Is a candle in every soul, some brightly